Upya au mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya! Kwa hiyo tunapozungumzia utakatifu, kuna namna fulani ya kuuvua ule utu wa zamani, utu wa zamani, matendo ya zamani, hali ya zamani, kwenda kwenye namna mpya. Haleluya! Tunakuja kanisani kutafuta namna mpya au maelekezo yenye uwezo wa kutufikisha kwenye hatua mpya. Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Tunakuja kanisani ili kupata maelekezo ya waliokuwa watakatifu au wameokoka. Waliokoka kwa kufanya nini? Waliokoka kwa kusikia nini? Waliokoka kwa kutenda nini? Haleluya! Kwa hiyo unapokuja kanisani na kutega sikio na kusikia, ni ili yale maelekezo niyachukue na kuyabeba nikayatendee kazi.
Ndio.
Nia na lengo na madhumuni, ili kwamba matokeo ya huyo aliyeandikwa hapa na mimi yadhihirike kwenye maisha, kwenye mwili wangu. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo hapo katika mstari kwamba mstari wa 22 anasema kwamba mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani. Kwa hiyo kuna utu wa sasa na utu wa zamani, lazima kuelewa hapo. Utu wa zamani una majuto na utu wa sasa una heri ndani yake. Haleluya! Utu wa zamani una majuto, lakini wa sasa au utu unaotokana na Mungu una heri ndani yake. Haleluya! Kwa hiyo imetupasa sana kuangalia ni namna zipi ambazo zinaendelea kwenye maisha yetu, ni kama ni za utu wa zamani ambazo hizo kwazo wokovu hautaki tuweze kuendelea nazo. Haleluya! Kwa sababu tunapookoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna namna pale zilikuwa zimetushikilia hadi kukaa sehemu moja. Kuna namna, kuna hali zilitushikilia, kuna mienendo, kuna nguvu, kuna roho ilitushikilia tukakaa sehemu moja, tukaishi mambo ya namna moja yanayotokana na falme ya giza. Haleluya! Ilitushikilia sehemu moja. Kwa hiyo kwa kuishi pale tukajikuta waliokoka wana raha, mbona mimi sina raha? Waliokoka ni wazima, mbona mimi sio mzima, ni mgonjwa mgonjwa. Waliokoka wana heri, mbona mimi sina heri? Sioni heri, naona majuto tu kila siku kukicha, ambazo ile falme iliyokushikilia pale haina uwezo kama hii falme nyingine inakupeleka hatua nyingine.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo ile falme sawa na jitihada yako na moyo unatamani kuokoka, lakini haiwezekani. Unasubutu, lakini hapana. Mungu anaangalia huyu ngoja nimsaidie. Sasa ule msaada wa Mungu unaokutoka kwenye falme fulani pale ilikuwa kushikilia kwenye namna mbaya, ule uwezo unaokutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine unaotokana na Mungu, hautamani sana uendelee kuishi sawa na pale ulipokukuta kwenye namna ambazo alikukuta nazo pale. Anapokutoa pale, anatarajia kwamba hapa alipokuleta kwenye falme ya kimungu, kwenye wokovu halisi au wokovu wa kweli, kuna maelekezo unakuja kwenye ibada kuyatafuta ili uyapate, uweze kuyaishi. Ukishaishi hii nguvu na msaada wa Mungu uweze kutembea na wewe sawa na namna ambavyo umefungua moyo kuweza kuyashika na kuyaishi haya. Haleluya! Kwa hiyo utakatifu hudhihirika sawa na utendaji wetu, mwenendo wetu. Haleluya! Yesu apewe sifa. Tunaposema nimeokoka, kama nilivyosema mwanzo hapo, nimeokoka nampenda Yesu. Kumpenda Yesu sio kusema nimeokoka nampenda Yesu. Kumpenda Yesu ni kutenda sawa na alivyotaka utende. Kumpenda Yesu. Kumpenda Yesu, nimeokoka nampenda Yesu, ni kuishi sawa na ulivyotakiwa kuishi. Kumpenda Yesu. Yesu ni maelekezo. Tunaposema Yesu, tukitaja Yesu ni maelekezo. Tukitaja Yesu ni mfumo. Haleluya. Kama nilivyosema kwamba duniani ziko njia mbili. Mbili. Ziko falme ngapi? Mbili. Kila falme na mfumo wake. Kila falme na mfumo wake, ina utaratibu wake manake. Haleluya. Kwa hiyo naposema nampenda Yesu, lazima nifuate mfumo wake. Nikisema nampenda Yesu, lazima niishi kwenye ule mfumo wake. Kwa mfano ukiangalia hapo kabla tulikuwa tuna mfumo tunaishi. Kwa mfano mimi nikizungumzia mfano mimi, hapo kabla nilikuwa na mfumo. Ni kweli nilikuwa naingia kwenye ibada, natamani kuokoka vizuri vizuri, ule kuokoka kabisa kabisa, lakini nilibaki najichua. Nilibaki nafanyaje? Najichua. Kule kujichua ni mfumo ambao hauambatani na Mungu. Kwa sababu gani? Utajuaje kwamba ni mfumo ambao hauambatani na Mungu? Hakuna haja ya kuhubiriwa. Hakuna haja ya kuhubiriwa. Unapoutenda kuna asili ya Mungu inakuwa inaongea ndani, ile asili ambayo ndio mfumo iko kwenye ule mfumo sasa wa kimungu. Sasa tunakuja hapa kutafuta kujichomeka kwenye asili ya kimungu. Haleluya.
Amen.
Tunakuja kutafuta maelekezo yenye uwezo wa kutuweka kwenye asili au kwenye mfumo. Kwa hiyo nilikuwa nasema nimeokoka, nampenda Yesu. Tena nikitamka natamka kwa ujasiri. Wengine wanaita ni mwinjilisti, mtumishi. Lakini kuna namna ya mfumo mwingine wa adui au ule utu wa kale wa zamani uliokuwa umenishikilia hapo mwanzo ulikuwa hujaondoka. Ulikuwa hujaondoka. Kwa hiyo nikajikuta nakwenda tu, lakini ule uhakika wa kwamba Mungu akitokezea hapa na nitamuona mawinguni, kama tulikuwa tunasema hapo zamani, hapo mwanzo, nitamuona mawinguni, unakuta haupo. Kwa sababu pia tunakuja kwenye ibada kupata uhakika. Uhakika, yani tunakuja kwenye ibada kupata uhakika wa Mungu akipiga parapanda ikipigwa, uhakika rohoni na amani. Ukisikia ni salama rohoni mwangu, manake ni baada ya kufanya kama ulivyotakiwa kufanya, ndipo unabaki na usalama kwenye roho.
Kweli.
Unabaki na usalama na uhakika kwenye roho kwamba nimetenda kama Bwana wangu alivyoniagiza.
Kweli. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nimetenda kama nilivyoagizwa nitende. Kwa hiyo atakapokuja kuniuliza kazi hii ulifanya, niko salama rohoni, kwa sababu uhakika nao, hii hapa nimefanya hapa sawa ulivyoniambia. Umeniambia ni deki, nimedeki. Kwa hiyo pako pasafi hapo, nimedeki. Umeniambia hapa nije kupanga vizuri, nimepanga. Kwa hiyo sina hatia yote, nimeshapanga. Labda kama sikukuelewa vizuri, lakini kupanga nimepanga. Haleluya.